Mnamjua Danieli wa kwenye Biblia? Aha. Na kusomea hapa kisa cha Danieli na kipawa chake alichokuwa nacho. Na huyo hakuwa Mbabeli, alikuwa ni Mwebrania ambaye alipelekwa utumwani, lakini ndani yake mfalme aliona huyu mtu amweke kwenye madaraka yake, kwenye uongozi. Sawa sawa? Haya. Ilimpendeza Dario kumweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali kuwa hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Hebu rudia hayo maneno, rudia huo mstari wa 3. Simama mseme, simama mseme, simama wote mseme. Nitasoma polepole, unarudia sawa? Mstari wa 3. Sema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wote wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wangapi Mungu atawainua ili awaweke kwenye ufalme wake? Mnapenda kuinuliwa kweli? Tukae. Mmeona mtu mmoja anaitwa Danieli, alikuwa ni mtumwa, amepelekwa utumwani au alikuwa mateka kwenye nchi ya ugeni. Huyu Danieli, wakati mfalme anaazimu kuwaweka wakubwa 120, na miongoni mwa wageni ambaye alikuwa ni Danieli awekwe juu yao, lakini ndani ya Danieli kulionekana roho bora. Nani anataka aonekane awe na roho bora hapa? Roho ya Mungu ndani yake. Sema, nataka kuwa na roho ya Mungu ndani yangu. Simama sasa, unajipiga kifua, unasema nataka kuwa na roho bora ya Mungu ndani yangu, nataka kama ya Danieli, ili Mungu aniinue juu ya wafalme, aniinue juu ya maliwali, niwe mkubwa kwa sababu ya roho bora iliyoko ndani yangu. Amina. Leo nitawaombea muwe na roho bora. Nitawaombea muwe na roho. Sasa kwa sababu nyie mnataka kushinda mitihani. Kushinda mitihani sio mafanikio. Mmenielewa? Maana nyie mnataka muwe wa kwanza, wa pili, muingie kidato cha ngapi, lakini roho bora ikiwa ndani yako, hata kama ukiwa wa mwisho, Mungu atakutoa mwisho, atakuweka juu ya wale waliokutangulia. Biblia inasema walio wa mwisho watakuwa wa kwanza na walio wa kwanza watakuwa wa wapi? Huyu Danieli alikuwa mtumwa, kapelekwa ukimbizini, kawa ni mateka, lakini Mungu alimuona Danieli ndani yake akaweka roho bora. Mfalme akaiona roho bora ndani ya Danieli akainuliwa. Na nyie mnatakiwa muinuliwe kulingana na Mungu atakavyoweka roho bora ndani yenu. Sema nataka kuwa na roho bora. Kuwa na roho bora mpaka wafalme waione ndani yangu. Mnaijua roho bora? Roho ya Mungu ndani yangu. Sema roho ya Mungu ikae ndani. Utakuwa na hekima, utakuwa na ujuzi, utakuwa na maarifa. Hivyo vipawa vitaonekana. Utakuwa na heshima, utainuliwa kutoka chini kwenda juu. Sema kutoka chini kwenda wapi?
Mnaelewa hiyo? Mnaielewa hiyo? Mnaelewa hiyo? Si mungekuwa mnashangilia sasa hivi? Msimame sasa. Simama basi. Bwana. Simama mshangilie kwamba nasi tumepewa roho bora. Ehe, umeona eh? Umeona eh? Haya, tukae sasa. Ehe, ukipewa roho bora, uhitaji kusoma sana mpaka uumie kichwa. Ukifika tu kwenye karatasi, roho bora aliyeko ndani yako anakujulisha kile ambacho ulifundishwa, unakumbuka, unaandika tu majibu. Mwalimu akienda kusahisha, vema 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 vema, hata kama ulikosea. Usibodange, lakini uwe na roho, uwe na nini? Rudia, roho bora kama ya Danieli iwe ndani yangu. Sema hiyo ndio maombi. Sema roho bora iwe. Yaone yalivyonuna, yaone, yaone midomo, yaone. He? Rudia sasa, nataka roho bora kama ya Danieli. Huo umesimama sasa. Sema nataka kuwa na roho bora kama ya Danieli, ili mfalme anione kutoka chini, aniweke juu yao. Na leo Mungu ataniweka juu yao. Hao wanaosoma sana, hao watoto wa matajiri, hao ambao wana vipaji vyao, mimi Mungu ataniinua kwa sababu ya roho bora. Sema hivyo hivyo. Popote utakapokwenda utatoboa. Sema popote nitakapokwenda nitatoboa. Sema. Umeona? Sema, mwambie mwenzako, umeona? Naenda kuwa na roho bora. Naenda kuinuliwa kutoka chini. Kaa sasa. Sema. Aya ya ya ya. Sema aya ya ya ya. Sio ya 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 ya. Ya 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 ya. Ehe, umeona watoto wazuri? Yaani kanisa letu hili na watoto wa kanisa hili, Mungu akiweka roho bora ndani yao, hivyo vipawa mwalimu alivyofundisha vitawainua sana huko shuleni. Yaani unaingia bado mmekaa tu. Sema hey. Sema hey. Cheka kama mimi. Ay, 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 ay. Ehe, umeona? Kaa sasa. Wangapi wanasema tunaenda kushinda mtihani? Yaani mnashinda moja kwa moja tu. Kwa nini watu wanashindwa mitihani? Mimi nilikuwa nachukia somo la hesabu. Nikiambiwa hesabu, akili yote inaparama. Sasa hesabu mwalimu alikuwa mkali yule, hata nichapa. Usiogope kuchapwa na usiwe na mawazo. Sisi tulikuwa tunashindwa mitihani kwa sababu tulikuwa hatuli vizuri nyumbani, unafanyishwa kazi nyingi, unanyeshewa mvua. Mwavuli ni jani la mgomba. Mnayaona majani ya mgomba yale? Sisi ndio miavuli. Hapa hatuna viatu. Umeshafanya kazi toka saa 11 unaenda shule, mvua inakunyeshea. Ukifika shuleni shati imechafuka matope, unapigwa. Utashinda mtihani? Utashinda? Huwezi. Halafu hatukuwa na walimu wa kutufundisha Sunday school. Tulikuwa tunafundishwa mambo ya Bikira Maria. Basi tunasoma mambo ya sanamu sanamu. Nyesi mnafundishwa habari za Yesu. Mnafundishwa habari za nani? Za Yesu. Mnasoma Biblia, mnasikiliza redio, mnaombewa kila siku, mnakuja makanisani kila siku. Si mwenyewe mmepata neema jamani? Sema sisi tumepata neema jamani.
Hii neema ya Mungu tusiipungukie kabisa. Mshindwe mitihani kweli hivi? Mnakalia viti vizuri hivi, mnasalia kwenye jengo kubwa la mataataa namna hii kweli? Mshindwe na mitihani? Mtashindwa? Lazima mshinde. Kanisa lenyewe la gharama hivi, mchungaji ana gari. Si wachungaji wetu walikuwa na baisikeli. Umeona? Yaani nyinyi mmezaliwa kwenye kizazi kizuri kabisa. Eti watoto wamekaa. Watoto sema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu Kristo aliyetupenda. Cheki yule ana kasuti kaka hata aongei. Wewe Msukuma, kwa nini uongei? Wewe kwa nini uongei na kasuti yako? Wewe. Mtoto wa William. Waambie wasimame. Wewe mwambie asimame. Simama. Kwani hana miguu huyo? Ah, ameshamjua huyo. Wewe simama. Ana matatizo gani? Haelewi Kiswahili. Simama. Hey, wenzio amesimama, ona kaa. Una matatizo. Watoto sio naweka ligili. Haya ni mazombi wanavaaga kama hivi. Sawa. Sio mnaweka makofia hivi. Wanavaaga mazombi, sawa? Ukilivaa unalishusha hivi, sawa? Usije ukawa zombi. Mnawajua mazombi? Mlijulia wapi? Mlijulia wapi? Nyie watoto nyie mpaka na mazombi mnawajua? Mnayojua? Msiyatafute hayo. Mtafute Yesu peke yake, sawa? Haya. Wewe unakoa koa, umejara nini? Usiniambukize mimi kikozi chako. Haleluya. Mwambie mama akukamulie limao na tangawizi. Aweke kasukari unywe, sawa? Usikoe koe. Ha. Mmeshaelewa? Roho bora, roho bora. Kama nani? Huyo roho bora ndiye atakuwa kipaji chako, kipawa chako, karama yako. Basi ukiingia kwenye mtihani, yanashuka tu. Yanashuka tu. Wewe unakuwa wa kwanza kupeleka karatasi. Mwalimu anasema mbona umewahi? Unaambia mwalimu imeisha. Mwambie mwalimu imeisha. Mnaweza hivyo? Au ndio nasubiri wenzio wamalize? Nani anajua kufanya mtihani haraka hapa? Kabisa. Haya, Mere njoo. Nataka nimpe mtihani hapa. Akili zimo darasani kabisa. Unajua somo gani? Hesabu au unajua? Writing tu. Hesabu hujui. Na hesabu unajua. Maana yake ngapi? Ukitoa hivi ngapi? Ukiongeza hivi? Ukitoa hivi? Na ukitoa hivi? Ukitoa hivi? Saba. Saba. Kumbe anaweza. Mpigie makofi, anaweza. Sikiliza. Sikiliza. Ngoja niwaambie. Mnanielewa? Ukienda kwenye mtihani usiogope. Usifanyeje? Usiogope kabisa. Yaani mtihani ni kama unavyokunywa uji, unaupoza. Nani amewahi kunywa uji? Anapozaga au anakunywa bila utakuchoma, si ndio? Nenda kaka. Unachukua kijiko, unapoza. Alafu unaweka. Sasa hata mtihani utaupoza kwa sababu humo ndani kuna roho wa Mungu ndani yako, roho bora iliyoko ndani. Ehe. Sasa Unaiambia akili yako, sikiliza, kaa basi. Unaiambia akili yako ifanyeje? Itu. Unajua uoga unatoka huku ndani. Hofu inatoka wapi? Huku ndani ndiko kunasababisha mtu afeli. Unaanza kuogopa kushindwa. Usiogope kushindwa. Wewe yani ukiingia kwenye kipindi cha kwenye darasa, chumba cha mtihani, umenisikia? Unasema mimi ninaenda kushinda. Tayari nimekwisha shinda. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Ukiingia tu kwenye chumba cha mtihani. Hiyo ni Wafilipi ngapi? 3:13, 4:13. Unaingia, unakaa kwenye kiti. Unasema nayaweza mambo yote katika yeye. Usiwe na jasho mikononi. Usiwe na jasho. Wala matako yasiwe na jasho. Kwa hapa nisijae jasho. Tulia kwenye meza, kwenye dawati. Unasema Roho bora wa Mungu njoo ndani yangu, kaa ndani yangu kama ya Danieli, niweze kupasua mitihani hii. Kiingia tu kwenye mitihani unaanza sasa. Sio unakula vidole mara kalamu, hapana. Unaiambia akili tulia, hofu toka, kwa sababu una roho wa Mungu ndani. Amani ya Kristo ikufunike. Amani ya Kristo ifanyeje? Kufunike. Ujue namna ya kuombea hata dawati unalokalia. Ukiingia tu kalamu, daftari, mmekuja na kalamu zenu? Mmekuja nazo? Hamjaja nazo? Mtihani mnafanya lini? Jumatatu. Sasa kalamu hamjaleta. Mmesahau. Kumbe nyewe watoto wa kusahau jamani. Na mtasahau hivyo hivyo mitihani, si ndio? Mungekuja na kalamu hapa zile mungefanyia mtihani, na wale form 2 sijui wangapi wanafanya mitihani, si ndio? Wa darasa la 7 wanyoshe mikono waje huku mbele. Haya. Panga mstari kule. Mwanzie huko. Huko huko. Huko huko huko. Nakuja mmoja mmoja alafu namwekea akili ndani. Huko huko. Wote darasa la 7. Wa form 2. Wa form 2 wapo. Na wewe mnafanya lini mtihani? Mnafungua lini? Kumbe na harusi mtakula. Amina. Marhaba.
Kuna watoto wengine wameniambia walikusanya kalamu shuleni, eti siku ya mtihani ndio wanagawiwa. Sijui wakitoa goma wanafanyaje.
Kwa nini wali nani?
Ameniambia Shinyanga waliambiwa wakusanye kalamu wapeleke mpya, siku wanapewa siku ya mtihani. Sasa ukitoa iliyogoma na unaingia kwenye chumba.
Hao walimu nao. Waliwaambia hivi, msijali, kalamu hazitagoma. Si Roho wa Mungu yumo ndani yenu. Wangapi wanatarajia kuingia form 1? Tena ile mchujo wa kwanza, chaguo la kwanza, mnaingia form 1. Wewe ni somo gani unapenda?
Kiswahili.
Kiswahili. Hesabu upendi?
Ndio.
Kwa nini? Hamna cha ugumu, hesabu sio ngumu. Ni kujua tu kanuni. Kanuni ya kugawa, kanuni ya kuzidisha, kanuni ya pai. Si pai unaijua? Unaijua? Maumbo. Unajua? Basi kama unajua usiogope. Haya. Bwana Yesu akutie nguvu na ujasiri. Bwana Yesu akupe nguvu na ujasiri.
Mama, mbona muoga hivyo? Yaani hujaenda kwenye chumba cha mtihani unaogopa hivi? Unaweza?
Ndiyo.
Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Sema amina. Uwe na roho kama ya Danieli, sawa? Mungu akutie nguvu na ujasiri. Sema amina. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Sawa, amina. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Sema amina. Unakiri na wewe. Mungu akutie nguvu na ujasiri. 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 Mbona wewe muoga? Mkubwa hivi? Unaogopa hivi? Jamani, unaweza? Somo gani?
Kiswahili.
Kiswahili tu. Na sayansi. Uwe mwana sayansi. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Tulia basi. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Usiogope, sawa? Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Nenda huku. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Ali, uko vizuri? Haya. Mungu akutie nguvu na ujasiri. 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 Za nani? Mdogo wako anafanyaje? Haya. Kalamu hizi na vifaa hivi vitumike, atiwe nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Vifaa hivi atakavyovitumia awe na nguvu na ujasiri na akumbuke. Mungu akutie nguvu na ujasiri.
Amemaliza kwa sasa.
Weka hapa. Mungu akutie nguvu na ujasiri.
Binti yangu.
Binti yako ya nini sasa hii?
Hii sadaka ya
Asubiri sasa. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu amtie, anaitwa nani?
Witness.
Witness. Mungu amtie nguvu na ujasiri. Atoboe. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu amtie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Mungu amtie nguvu na ujasiri. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Amina. Na wewe la saba? Mungu akutie nguvu na ujasiri. La pili. Nenda. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Ngapi? Form 2. Haya. Unasemaje rafiki yangu? La ngapi?
La saba.
Aha, Mungu akutie nguvu na ujasiri. Na wewe.